Sema ni mama.
Ati nini? Na box yenye umevaa ni mimi ndo nilikubaia. So what? Naambia nini? Na si mimi ndo nilinunua na pesa zangu.
Juni yako utadu. Utadu. So lazima tu nigonge hivyo. Kwani wewe ndo nani wewe? Ha? Wewe ndo nani? Mnaniharibia life as in. Mnaniharibia life. Mimi nikianza life vizuri, nyinyi mko hapo hivyo mnaiharibu. Mbele hakuna nini, hakuna. Mimi naonanga tu nikirudi nyuma nikianza kitu as in maisha yangu inaharibika. As in mimi sijui naweza anzia wapi, naweza malizia wapi. I'm confused. I don't know what to do, Johncena. Mimi sijui naweza kufanyia nini.
Peana tu simu bro.
Wagwan, wagwan, wagwan. You are chilling up with your boy Safara Gadhimiti hapa na nawaambia finya dengere irie bingiri ndani ya Lamonike TV na John Silver TV. Yeah man, yeah man. Kama kawaida hunguli hungulia.
Mambo vipi? Rada ni gani mazee? Johncena Silver. Kawaida yetu ni kama kawaida. So mazee, kama umesubscribe, Mungu akubariki sana. Subscribe, subscribe. Like hiyo video. Si ume like hiyo video? Like ni hapa chini, hii side. Ni hii kweli? Yeah, hapa chini. Like hiyo video. Nawapenda sana. Si unajua lazima tupige kazi. Niko na Mohamed. Mohamed anasema anasikia baridi. Niko na Moa. Nimepewa direction mpaka kufika kwake. Mwenye amenipea direction ni kijana mmoja anayeitwa Brighton the PL. Ndiye amenituma, amenipea direction lakini hakufika kwa nyumba juu anasema alikuwa busy busy na haraka. Tupige story na mwenye kwa nyuma ya kamera Lamonike TV, kimbia kwake pia muweze kusubscribe. Mambo vipi bro?
Poa poa sana.
Unaendeleaje?
Niko tu fine after kunifanyia vitu ulinifanyia, shit ulinifanyia. Niko tu fine. Na thank God.
So unamaanisha kuwa nilifanya shit?
Hatuwezi juana kwa hizo masiku hata kasi miaka, hizo masiku, alafu Johncena Silver kuje kunisanitize. Hadi ungesikia ni mimi, ungeondoka cause you know. But like siwezi kulaumu juu bado ni kazi yako, but hukufanya kitu poa cause hiyo kitu imeniletea shida vibaya sana for real.
Na kwa kusema ukweli mimi sina shida, sina ubaya na wewe. Mimi nilipata demu amenitafuta sana, amekuwa akinisumbua kwa simu WhatsApp. Hata nikuonyesha message, niko na message zake. Alikuwa akinitext WhatsApp, anataka nifanye boy wangu loyalty test. Meaning hakuwa anajua kama tunajuana na wewe. Mimi akanika kama ukiona vizuri venye ilikuwa inaanza, na kama wewe una watch hii video na hujui venye kulianza, kuna nini ya 3 video ya 3 kwenda huko chini. Hii video teremka kwenda chini. Kuna video ziko chini hapo uweze kuwatch uone kenye kulifanyika. Demu ananiambia kuna anataka kufanya boy wake, mimi tukasimama kikona fulani karibu na cyber. Sasa wewe akakupigia kunipa namba, kuweka namba ya simu, niko na namba bana. Na nilikuwa nataka tupige na simu yangu, nikachange simu.
Yeah, lakini haungenishika kichwa, you know, nimekuwa kwa situation kwa hizo masiku, alafu uko mwenye as in ungenishika, unge react design uli react.
Sikupiga na yangu.
Hadi wewe ndio ulikuwa mtu wa kwanza kuchukua kwa nyumba kunipeleka OC and you are there just kunishika kichwa na kuna mwili yangu. Why? Why Johncena Silver? Why? Wewe ulikuwa hapo hivyo nini nini? Manzi hamkufanya poa. As in nasikianga tu. But it's okay, ni mipango ya God cause nililearn vitu mingi kutoka hapo hivyo. Na vitu zinanifuata for real. Kutoka ni hizo scandal ya God, vitu zinanifuata kunifuata cause mimi sijui ni laana ama ni nini. Mimi nikianza hii kitu ifikange mwisho, nikianza ingine ifike mwisho. I don't know why. Niko hapo hivi confused kutoka hiyo siku sijatoka kwa nyumba. Niko stressed up bro. Let me just tell you, niko stressed up. I don't know what to do. Yeah.
Lakini I'm sorry bro. Mimi unajua, lakini kazi ni kazi pia.
Haina shida,
Unajua mimi kama ni kazi yangu ni kufanya loyalty, siwezi kataa kufanya bro.
ndio maana nimekuambia aje Johncena, mimi siwezi kulaumu, ulifanya kazi yako ile safi. Lakini hiyo kunishika mbele ya watu, kuonyesha like mnaweza, udem kuonyesha naweza nipiga. Si ati ni manzi yangu hivyo hivyo sana. Unajua ile ubeshte yao, unaweza kuwa na dem beshte, anakuja anakutolea form.
Mwanze kukulana na yeye.
Si kukulana, as in hapo hivyo kuna kukulana. Ni ile tu anakutolea form ile tu kidogo, ashaanza kukuita babe.
Ashasema mna date.
Anashaanza sasa kukuambia kila msee tuna date, tuna date, tuna date nini nini nini. Na si fair, si poa. At the end of the day utapata si poa. Mimi niko hapo hivi, let me just tell you, niko hapo hivi najituma nifanye kazi yangu ile safi. Niko hapo hivi nje, I'm struggling. Let me just tell you for free, I'm struggling for my life. Watu wengine wako hapo hivi nje wana try ku ruin my life. I don't know.
Sijui, let me just tell you, sijui naweza anzia wapi, naweza malizia wapi, because I'm confused, Johncena, I'm confused. Hakuna kitu yangu inaendanga poa. Hakuna kutoka hadi
Sasa mimi kwa kukushika nilikuwa nakuzuia usipige mwanamke. Nakumbuka ukipiga mwanamke kwa watu, watu watakuchapa. Sasa mimi nilikuwa najifanya nazuia, naongeza nguvu zangu kukuzuia usipigane na mwanamke. Hujui umeona nifanyia Lamonike loyalty. Nilikuwa namzuia kabisa, naona ukifanya kwa watu, ukitaka kusaidia mwenye umefanyia, mshike vizuri, mshike kabisa wasipigane.
lakini hata okay.
Juu ukipigana kwa watu ungepigwa tu. Ulisikia askari alikuja hapo kukuomba nyaunyo, kuitisha nyaunyo.
Lakini sipo hadi ukiwa na date na ukiwa na manzi yako ule unasema huyu ndo manzi yangu. Huwezi enda pale hivi kwa street watu wamejaa waanze kusema Johncena Silver mimi ndo naomba nguo, mimi ndo naomba yanga boxer, mimi ndo naomba yanga shati. Why? Johncena Silver, let me just tell you, hii Nairobi tunakaa. Siku yenye utaisikia Moha na date hadi sijui for real, cause sioni venye mtu anaweza jitoka pale hivi nje anze kusema aje huyu kijana mimi ndo nabayanga boxer, huyu kijana mimi ndo nabayanga nini, nguo za ndani, hizo ni vitu za siri. Huyu msee angekuwa ni kweli ananipenda angeshoot maneno mbele mbele ya watu, unaona?
Kweli ya.
It's hurting. Let me just tell you, it's hurting. Hebu jiweke kwa hiyo kiatu, ingekuwa wewe, ingekuwa mimi wewe.
Inauma bro, inauma.
Inauma, inauma.
Na feel.
Lazima we feel. Inauma for real.
Na kwa nikiangalia kwa YouTube yako, hujapost sana. Hujapost tangu ile siku tufanye loyalty. Shida ni gani? Mbona hujapost video kwa ni MohaClassic?
MohaClassic.
Kwa YouTube yako mbona hujapost video?
Nitapost na mikono, Johncena, nitapost video yangu na mikono yangu.
Hujapata simu yako?
Vitu zina happen. Vitu zina happen kwa maisha. Ndio maana kuuliza ni laana ama ni nini for real? For real. Unifanya loyalty test, umeenda home na vitu zako vizuri. Ni mimi nimekuja kunitafuta, umeenda home na vitu zako vizuri. Demu ameenda home na vitu zake vizuri na MohaClassic huyo huyo ndo mbaya kabisa. Aende home bila simu. Johncena, nakula shida for real. Juu yako, juu yenyu. Wewe na udem, cause amgenitafuta singepoteza simu. Amgenitafuta singefanya nini? Tuko hapo kwa avocado, nimewekelea simu hapo nirudi niongee na udem. Kupu kurudi. I've no phone.
So uliacha simu hapo kwa hizo avocado.
I've no phone. Sina phone.
Na mbona alichukua avocado kuchapa na avocado?
Akili. Nakwambia mademu, kuna mademu wana akili. Ujaribu kupenda mtu hivi apendeki, kupenda mtu hivi apendeki, utafanya nini Johncena Silver? Hakuna vile unaweza fanya. Hakuna hadi ukiwa mimi nasemanga ukiwa na inaitangwa human. Yeah. Hata aje.
Juu nimekupigia simu kwa namba yenye nilikuwa nayo uko mteja.
Niko mteja, kila pale niko mteja.
Ndio na nikaambia Brighton akuje na mimi hapa.
Hakuna video naweza upload, hakuna nini. I'm just niko.
Sasa utafanya aje na huna simu? Umepoteza simu.
I'll push. Hivyo ndo maisha nimechagua kukaa hiyo maisha for now. Nitaka. Cause nitadu.
Sasa una simu, una nini, hujapost video YouTube na hiyo ndio kazi sasa hiyo unafanya, unakula vipi sasa mwisho wa mwezi inafika? YouTube yako imeanza kulipa?
Yeah, ilikuwa imeanza kunipea lakini sasa nothing to do.
Juu ni kidogo.
Ile kidogo ile tu ya mahitaji ile yako. Okay, nyumba ni ya kulipa, utakula. Yeah, so unajua hakuna mtu unaweza anza kwenda kumwambia eti nipe thao mbili nilipe nyumba. It's just you to struggle. Hii Nairobi tuko hapa ku struggle. And you, unajua kitu inaniuma ndo hiyo. Ulienda home na simu yako. Demu akaenda na simu yake. Hamwezi nitafuta muone kama niko na simu yangu. You are just going. You are going, you are there going.
Tulikutafuta bro, ushiki simu.
Haukunitafuta, haukunitafuta, haukunitafuta.
Ulikuwa unashika simu.
Sasa nishike simu yenye niko sina. Najaribu kukumbuka ndo nile na simu yangu, tukuuliza Brighton na kupigia. Hauna? Hauna? Ningefanya aje?
Unajua kuna watu wako nje ya nchi, Saudi, USA, wameniambia nikuje nikuone. Wameniambia nifike nikuangalie kama uko sawa, kama uko poa, nikupeleke hosi.
Si poa, si poa. Umenipitisha vitu mingi. Alafu mwili yangu unarusha.
Lakini uko una
Unajua kitu iliniuma ni, Unajua nimepitia a lot in my life, sawa? And you are there, Johncena, by the way. Hadi wewe ukiona si poa. Mimi siwezi kubeba hivyo, unaona?
Yeah, si poa bro.
Yeah, si poa. Ndio maana nasemanga aje.
Nakubali makosa, si poa.
Si poa, unaona?
Nilikuwa nakusukuma, pole.
Ukanisukuma sijui mwili sijui nini. Na eti si tulikuwa na date na ude. Mtu ukidate na yeye, unakaa na yeye, unaona? Unakaa na yeye. Huyu ni mtu anatoka kwao, anafanya shughuli zake peke yake. Mimi niko shughuli zangu, niko shooting, niko nini. Anipigia simu, hello, uko wapi?
Ungeuliza huu ni upendo gani Johncena, unaona? Huu ni upendo gani mnapendana? Ni ya kukulana ama ni upendo ingine, unaona? Badala hadi mjudge, badala mjudge vitu alafu mwanzile za udemani ananiibisha mbele ya watu. That's not good at all.
Lakini mimi nishakuomba msamaha bro. Kwa kusukuma nayo nilikuwa nakusaidia.
Mi siko poa. Niko poa.
Ungepiwa tu.
Niko poa, niko poa.
Watu wangeona nimezidiwa nguvu, wangekuja kunisaidia.
Ni kweli, ni kweli.
Wangekuchapa. Na mimi sipo watu wa kupiga.
Ni kweli.
Unajua umati kupigwa na umati ni mbaya. Sio mpaka askari walikuja hapo. Na sasa mrembo naye mmeongea naye kwa huna simu.
Saa hatuwezi ongea.
Hajakutafuta bado, hajakuja huku.
Aje. Hajanitafuta. Juu sina simu.
Yeye anaishi na mamake ama anaishi peke yake?
Anaishi na mamake.
Mamake amejua hii story.
Mi sijui juu sina simu, hakuna mtu anaweza niambia. Niko just hapa hivi kwa nyumba hanging. Sijui naweza fanya aje. Ndio sasa niko nakuomba unitafutie hata kama ni simu ya pesa ngapi. Nita appreciate sana niendelee na kupost cause unajua ndio kitu nakula. Badala wewe ukule na mtu mwingine abaki njaa, unaona? Mimi nasemanga mtu asijipende peke yake. Pende tu ule mwingine ya.
So saizi huna simu, huwezi post YouTube juu hauna simu.
Sina kitu ya kupost nayo.
Na simu ndio ulikuwa unatumia kushoot nayo.
Juu sina kama unajua mtu ana mimi niliambiangwa aje nikianza hii shit, mtu anzanga chini, mtu anaanzanga hivyo chini.
Chini.
Sasa nikabidi nianze chini, nianze kushoot na simu. Simu yenyewe ndio hiyo mlienda nayo kwa hiyo nini yenyu. Mimi nikasema tu sawa, haina shida, but Mungu wako, hivyo ndo mimi najua.
Sasa na mtu akitaka kukupigia, maybe kuna mwenye anataka kukupigia simu, si uombe tu nini hata kasimu kadogo ama kadogo uko naye.
Kadogo.
Mwenye anataka mtu akupigia.
Unaweza tafuta tu kasimu kadogo. Yeah, cause niko na 500.
Sio?
Nikipata ingine naweza buy kadogo ni thao. Niweke tu line.
Nitakuongezea 500 ndio tuende huko ukanunue kasimu kadogo bro. Unajua ni kusaidiana na naona light yetu inazima.
Ni kweli.
Sasa sijui kama utafanyaje, light yetu inazima hapa, tushikilie tu hivi. Watu mtuelewe kidogo. Iko tu sawa hivyo. Sasa ni nitakuongezea 500 tukachukue kasimu kadogo ndio hata mtu akikupigia simu asikukose, au sio?
Utafanya poa sana Johncena. I just appreciate and guys, I'm sorry. Let me just tell you for free. I'm sorry. Unajua kuna unaweza kuwa kuna mtu nime art, Na mimi nasemanga hamani is to error.
Na mbona
Na ni poa sana ku apologize kwa kitu umefanya.
na kukubali makosa.
Yeah, na kukubali makosa. If I wronged, I'm very sorry Johncena, na kwa mtu mwingine yote nilikosea. Yeah, mimi nasemanga tu ile ukweli.
Mi kwangu kivyangu hujanikosea.
Yeah, for real cause.
Mi ndio nimekukosea juu niliambia udem, unajua ningesema tusifanye angeona ni upelelezi nimefanya kwake. Kwako yani.
Ni kweli.
Nikasema lazima tufanye loyalty juu nikamseti akakuja na mimi nikajificha kidogo.
Ni kweli.
Kukuja nikakudanganya nilikuwa naenda hivi, lakini si unaona tu lazima nikutrick pia.
Ni kweli.
Sasa watu si wako na namba yako na kuna wenye hawana namba yako maybe.
Lakini
Tukienda saizi nitakuongezea ukachukua simu kadogo. Inaweza kuwa kuna mtu anataka kukusupport ununue simu.
naweza fanya vizuri.
Sasa ni unajua watu kuko na mafans pia wewe. Wao wamejua hii story. Wananiulizia kwani uko unakuanga na ulikuwa umesanitiziwa kwani? Brighton ndio nilikuwa najua.
It's a long story. Let me just tell you it's a long story. Story ya Gaudi. It's a long story. So siwezi sema ati sikuwa nimesanitiziwa. Yeah, nikakuja tu ika happen as in ni vitu mingi zimekuwa ziki happen hapo hivi. I don't know. Mimi sijui naweza kuelezea aje.
Na namba yako ya simu. Sitaki tukumbuke story zingine. Hata huyo demu mwenye alikuwa anasema mmedate mwaka mmoja na hajui kuwa ulikuwa na demu mwingine. Unaweza pewa namba ya simu? Bro, namba ya simu. Nataka kulia. Mbona nalia sasa? Unajua tuko kwake bro. Acha kulia bana, wewe ni mwanaume bana, peana tu namba. Usikuwe kama watu wa wanawake wa kulia. Kama ni simu, najua umekosa kuposti sana, ni siku mingi. Mimi nitakusaidia bro, nitakuwa nakusupport tu. Ukipata simu nitakuwa nakusupport uanze kupost. Nasaidia, naambia watu wangu wanakuja kuwatch content yako ndio.
Mnaniharibia life as in. Mnaniharibia life. Mimi nikianza life vizuri nyinyi mko hapo hivyo mnaiharibu. Why? Mnaniharibia as in nilikuwa nimeanza. Kwani nilifanyangu Mungu nini?
Bro, pole bana, acha kulia nawe.
Bro, Moha. Acha nikwambie, achana mapenzi, utapata mwanamke mzuri mwenye atakupenda. Jinsi ulivyo, atakupenda kwa roho yake yote, unaona? Mwenye atakuwa anakusupport, mnasapotiana na yeye. Achana hawa wanawake wenye kwa kupenda pesa, ama maybe amekuwa na umeingia YouTube uko na jina kidogo, ashaanza kukutest, maybe umedate naye muda mfupi.
Lakini mi nilikoseanga wapi? For real, mi nilikoseanga wapi? Cause mi sionangi place mi nilikosea mtu, sionangi nini. Nikianzisha kitu hakuna kitu ishaienda mbele, hakuna nini, hakuna. Mi naonanga tu nikirudi nyuma nikianza kitu, as in maisha yangu inaharibika. As in mi sijui naweza anzia wapi, naweza malizia wapi. I'm confused. I don't know what to do, Johncena. Mi sijui naweza kufanyia nini.
Peana tu simu bro. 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 Utapata tu simu. Najua huna simu, najua huna simu bro. Njoo, njoo nikwambie. Nipe tu nini? Nipe namba ya simu ama nitaiandika.
Achana tu na mimi, achana tu nayo. Nitaendelea tu na maisha yangu. Acha tu.
Bro. Acha nifiche kisu huko. Bro, wewe ni mwanaume bana, acha kulia bro. Acha kulia. Pole bana.
Lakini mvui mnabii, as in nataka tu mtu mmoja ajitokeze aniambie mimi nilikoseanga wapi. Mimi nikianzisha kitu yangu hata hakuna moja ishai hapa, hakuna moja ishaienda straight forward. Unasikianga ukianzisha kitu yako lazima uone mwisho wake. Hakuna mmoja mimi nishaiona mwisho wake. Nikianzisha ka relationship kidogo, dakika moja kanaisha.
Kanaharibika.
Nikianzisha nini, shooting ndio hadi jamaliza 2 months ishaisha. Unaweza fanya aje Johncena? Let me just niambie mimi naweza fanya aje, cause nikilipa nyumba like 2 months inakuja tena inafungwa.
Juu umeanza kushoot juzi.
What will I do? Nitaifanya nini kwa hii life? Nione tu na move on kama watu wale watu wengine. Ni nani achini lani kwa hii life for real? Ni nani? Nataka tu nijue cause
Bro, nipe namba ya simu kwanza.
I'm confused. I don't know what to do. I don't know. I don't know what to do. I'm confused, Johnson.
Bro.
I'm confused.
Unajua kuna watu wanaweza kupea advice bana. Mapenzi inauma.
Mi sijui nitaifanya aje. Na nione tu nimetoboa kwa hii life kama wale watu wengine. Nionange tu like niko kama Johncena Silver. Nilikuwa na hizo ndoto kutoka kitambo. Nione nime move on, nimekuwa mtu wa kutajika in my village, kutajika in uptown, Johncena.
Unajua hujaposti ndio inakuuma, huna simu, simu yako uliibiwa simu.
You are posting. Naona tu kila mtu anaposti daily. Unakula daily in your life, in your I'm confused. I don't know what to do. What can I do? Nisongeshe maisha yangu mbele.
Unajua Mungu ako na mpango yako bro.
What can I do?
Mungu anakujua, ako na mpango yako, unaona? Sio unajilaumu mbona Mungu amekuachilia, siku yako ipo, unaona? Mimi mwenyewe bro nimeanzia mbali sana. Mimi nikwambie story yangu. Nilikuwa naishi nyumba 1100. Tulikuwa tunalipa watu wawili, unaona? Afadhali wewe uko na hii nyumba iko na choo ndani. Nilikuwa naishi nyumba 1100. Tulikuwa na beshte yangu moja anaitwa Jose, hata sisi nikimpigia simu yuko Kilifi. Tulikuwa tunalipa 550 550. Tulikuwa tunazungusha melon mimi na yeye. Nilianza kuzungusha melon naye nikamtoa nyumbani nikamuita akuje, nikamfunza kazi. Tunazungusha melon kwa ndoo. Tunauza 20 10 mananasi. Hizi ndizi zinauzwa 10 10, hapo nilikuwa nauza na ndoo bro. Story yangu ni refu pia mimi. Nilikuwa ninateseka bro. Lakini unajua ukiaminia Mungu, you will make it in life one day. Mimi story yangu bro, nimefanya boda boda baiskeli bro. Nilikuwa nabeba mizigo, nabebea watu mizigo, nguo kutoka kwa store naenda kwenye vibanda kwenda kuuza.
Mi sijui can't I make it? I don't know. I don't know, Johncena.
Bro, uta make it, uta make it in Jesus name.
I don't know. I don't know.
Sema amen.
Amen, cause nilikunga nime struggle for real. Ungenipata kwa street nikistruggle. Nikistruggle cause mi nikishikilia kitu for real mi siachangi. Mi hushikilia kitu kwa roho yangu yote for real. But reason mi nashikilia kitu kwa roho yangu yote,
Umechoka?
Naenda kwa shamba bila jembe. So what will I do?
Lakini uko sawa?
What will I do? What will I do? For real. Naenda kwa shamba bila jembe. How will I survive?
Yes, una simu, yes.
How will I survive?
Unajua maybe kuna mtu anaweza kukusaidia bro.
Najua kuna watu wanakupenda, kuna watu wanakusupport, hawataki uteseke. Namba yako ni 0. Nipe simu na si niko na namba yako kwanza hapa. Acha niwasomee namba ya Moha, hataki kusema namba. Mweza mpigia muulize shida iko wapi. Kwenyu ni wapi?
Pipeline.
Pipeline. Na ushago?
Taita Taveta.
Taita. Namba ya MohaClassic ni 0740 49 95 38. Namba ya Mohamed MohaClassic huyo kwa YouTube 0740 49 95 38. Unaweza mpigia usikie shida iko wapi. Najua mwanaume kuambia mwanamke mwingine shida zake ni ngumu, na mwanamke kuambia mwanaume ni rahisi sana kuliko kuambia mwanamke mwanamke mwenzake. So unaweza mpigia simu. Nitakuongezea 500 bro, uende kununua kasimu kadogo ka 1000 kabambe sawa. Achana kulia bana, songe kidogo. So watu tabidi tukatie hapa hivi. Hii story tuachie hapa. Sasa sijui nyinyi mnipe advice tufanyaje. Mpigie simu, pigia Moha simu 0740 49 95 38. Wengine wenu mko na namba yake. Ni yule kijana alikuwa amejirusha from 70 60 floor.
Laana. I'm cursed. I'm cursed. Hizi kuwa serious, I'm cursed. Kama si curse ni I don't know. Ni sijui. Hakuna kitu yangu ina happen.
Bro, si usijali bana, lights yetu imezima na hatukuwa tumebeba charger yake, unaona? Na sikuwa nimekwambia kama anakuja huko. Pole bana.
Itakuwa poa.
Namba ya Moha unaweza isoma peke yako namba yako. Hata kama uko mteja.
40 49 95 38.
Irudie.
0740 49 95 38.
So watu kumpigia simu awaeleze, mpe advice. Najua aliwahi jirusha kutoka kwa ghorofa lakini Mungu akamsaidia. Mimi nawapenda sana. Subscribe. Mnasikia ako na YouTube lakini simu yake alipoteza simu, ana video, simu ya kushoot na video sahi. Hajaposti muda mrefu tangu apoteze simu, na hiyo simu ndio alikuwa anatumia kushoot na kuedit nayo. So saizi ana watu mazee. So walai mimi nawaomba, nawapenda sana. Subscribe Johncena Silver, subscribe kwa Lamonike TV, subscribe kwa MohaClassic. MohaClassic ana simu ya sahi ya kushoot nao. Mapenzi ni mbaya, anasema ni laana. Sasa mimi sijui, mpigie simu 0740 49 95 38. Thank you so much. Na ana simu ya kushoot sahi, unaweza mpigia. Anaweza kuwa uko na kamera unataka kumsaidia ashoot nayo, sijui. Mungu anawabariki, Mungu awabariki na Mungu anawapenda sana. Thank you so much. Like hii video, subscribe, comment kama unasikia kucomment. Follow me on Instagram JohncenaSilver, Facebook JohncenaSilver, everywhere JohncenaSilver. Na kawaida yetu ni kama kawaida mazee. Thank you.
Je, uko Nairobi? Unatafuta studio ya kufanya music? Kido Records inakupea ofa ya kufanya quality music plus video. 0704 315 459. Ofa inaendelea.